Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 8 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Sasa baada ya Queen Dawaga kuonja ile supu, anatoa machozi. Na haya machozi ni kwa sababu ya kumbukumbu ambazo hii supu inamletea. Anamkumbuka mama yake mzazi. Na pia anajiuliza binti amewezaje kutengeneza hii ladha. Anamuuliza, kwani umetumia viungo gani kuweza kuipika hii supu? Nimetumia samaki chaza. Sasa binti anasema kwamba hawa samaki wanapatikana kwa watu ambao wanaishi karibu na ziwa, lakini kwa hao wanaoishi huku mjini ni ngumu kuwapata. Ndio maana wapishi walishindwa kutambua ni ladha gani ambayo Queen Dawaga anaitafuta. Huyu samaki wa chaza ambaye mpishi mkuu amemuongeza na wewe ulikuwa unapinga asimuongeze, ndiye aliyeongeza ladha kwenye hii supu. Na Yeoni akaona yes, hapo sawa mfalme. Lakini sio dole. Anasema kazi nzuri sana katili wangu. Huku madamu ana mind, huyu mshenzi kumbe anatumia chakula kumtongozea mume wangu. Unaposema samaki chaza unamaanisha samaki chaza hawa hawa wanauzwa sokoni? Ndiyo, sahihi kabisa. Hiyo ndio siri ya kupata ladha ya savory uliyokuwa unaitafuta maisha yako yote. Sasa binti anamwambia kwamba kule nyumbani kwenu ni karibu na ziwa, ndio maana mama yako alitumia samaki chaza kwenye supu yako, lakini ulipokuja huku ni mbali na ziwa, ndio maana haukuweza kutengeneza supu kama ile tena. Queen Dawaga anapokunywa tena hivi anakubali kwamba hii imekaa sawa. Anasema lakini supu yangu mimi haikuwa na spinachi. Sasa unaweza ukaniambia ulipata wapi wazo la kutumia spinachi kwenye hii supu mpaka imekuwa tamu na laini kiasi hiki? Sasa Yeoni anashangaa mbona jibu lake lipo wazi tu, maana miaka ya mbele hiki chakula ni dawa, lakini miaka hii ya zamani bado hawakifahamu. Yeoni anasema spinach huwa inakuwa tamu na laini kama ikiwekwa kwenye supu, na pia inaendana sana na daijong, lakini hata usipoichanganya na supu inakuwa tamu vile vile. Na pia niliona unapata kizunguzungu na pia mikono yako inatetemeka sana. Hiyo spinach ni nzuri kwa afya ya mifupa na anemia, na kama ukiendelea kuitumia itakusaidia sana afya yako. Na pia mtukufu, kuna msemo maarufu sana unaosema dawa na chakula ni kitu kimoja. Kwa hiyo badala ya kutibiwa na dawa chungu, natumaini afya yako itakuwa njema kwa chakula kitamu. Yeoni anamwaga mistari, yani anawachanganya watu. Queen Dawaga hapa sijui kama hataanza kumpenda, badala ya kumchukia anaweza kaanza kumpenda. Kwanza anamsifia binti kwamba ni mjanja na mwenye akili sana. Sitauliza tena wewe ni nani, lakini unaweza kunipikia tena chakula kama hiki kwa mara nyingine? Binti Yeoni haamini, anasema sawa, nitafanya hivyo. Sasa naona tumeshampata mshindi wetu. Haya basi, wanasimama wote ili waweze kumtangaza mshindi wa mashindano ya siku ya leo. Na Queen Dawaga anasema mshindi wa mashindano ya leo ni hey, tumbo joto baba. Hii watu mikono yao ipo leani. Ni mpishi Yeoni. Binti anahema, Geum naye anafurahi kweli kweli, maana dada kashinda, na hii ni mara ya pili anashinda. Kumbuka alishinda kule tauni. Kwa hiyo binti ni winner. Anaongea tu moyoni, nimepona, nimepona baba, nimeshinda tena. Na Queen Dawaga anasema chakula cha Yeoni kina kila sifa ambayo inahitajika kwenye haya mashindano. Ni chakula ambacho kimepikwa kwa staili ambayo haijawahi kuonekana kabla. Ni chakula ambacho mbali na utamu ni dawa inayosaidia afya ya mlaji. Kwa hiyo kusema na ukweli, kimenigusa moyo wangu. Haya, binti ameshinda ndio, lakini inakuwaje kwa wapishi wengine Bongsiki na mpishi Maeng? Na mfalme anatangaza rasmi kwamba kuanzia leo mpishi mkuu wa jiko la mfalme ni mpishi Yeon. Na huu ndio uthibitisho wa mwisho kutoka kwa mfalme. Ina maana hii sasa ni rasmi, binti ameshinda mashindano, jambo ambalo wengine wanafurahia, lakini wengine huu ni msiba. Na Queen Dawaga anawasifia kwamba wote mmefanya kazi nzuri. Alafu huyo anaondoka zake, lakini mfalme anasema sasa nadhani huu ni muda wa adhabu yenu. Binti anashtuka, walikuwa wamesahau. Queen Dawaga naye anashtuka, lakini mfalme alikuwa anakumbuka na anatoa oda kwamba wapishi wote waliofeli wawekwe mbele ya mashine za kukatia mkono. Madamu anaondoka amenuna, lakini hawezi kumsaidia mpishi Maeng. Yaani Maeng na Bongsiki leo kimeumana. Binti naye anashangaa kwamba huyu yuko serious anataka kuwakata mkono, lakini mfalme yuko serious, wekeni mikono kwenye kikatio. Sasa Bongsiki na Maeng hawaamini macho yao, leo ndio mwisho wa kuwa wapishi. Yeoni anasema hapana, huku anawekwa mikono tayari ili waweze kukatwa, maana mkono unawekwa hapo chini alafu kitu kinashushwa hapo. Mfalme anainua mkono na wao wanainua upanga, akishusha mkono wanakata mkono, au sio bana? Na hakuna anayeweza kumzuia hapa, hii ni haki yake. Binti si ameshinda, anataka kuushusha. Subiri, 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 mfalme subiri.
Watu wanashtuka, hey, huyu vipi? Kumzuia mfalme ni kosa hilo. Yaani wewe unasubutu kunizuia? Binti anahema tu, hii kitu sio sawa. Naomba unisamehe. Lakini kama ukiwakata mikono yao hao wapishi, utakuwa umeharibu mashindano. Una uhakika unataka kuharibu mashindano? Unaongea ujinga gani wewe? Makubaliano ni makubaliano. Mfalme anainua tena mkono juu. Hey, yani leo kazi ipo. Subiri kwanza mfalme, subiri. Mfalme anashangaa, huyu vipi huyu? Mashindano ya leo yalikuwa ni kuhusu upendo. Naomba unipishe kabla sijakasirika. Mfalme, wewe na Queen Dawaga mmekuwa na afya njema kwa chakula ambacho walikuwa wanawapikia hao wapishi siku zote. Hauoni kama haitakuwa sawa kuikata mikono ilikuwa inakupikia? Mpuuzi mdogo wewe. Nimekuacha hai kwa sababu unajua kupika. Alafu sasa hivi unajifanya unanifundisha mimi? Au na wewe unataka kufa? Nataka kuishi. Na hawa pia wanataka kuishi. Lakini kumkata mkono mpishi hakuna tofauti na kumuua. Sisi tumeshindana tu kupika chakula bora. Sioni kama kuna sababu ya mtu kufa kwa sababu ya hii. Funga mdomo wako. Binti anachoka, atafanyeje sasa? Mfalme yuko serious, anataka kukata mikono ya hawa wapishi wakina Maeng. Sasa nainua tena mkono, yani hii ni ishara kwamba akiushusha hapo na panga zinashuka. Mfalme, mpishi Yeoni yupo sahihi. Wasamehe hawa wapishi wengine, maana haya yote ni makosa yangu. Mimi ndo nilishindwa kukuamini ulivyomchagua huyu binti kuwa mpishi mkuu. Na pia nilikuwa nina hasira kwa sababu nafahamu wewe unavyowachukia swala, na ndio maana huwa unaenjoy kuwawinda na kuwaua. Lakini nikasikia mpishi Yeoni amekupikia nyama ya swala na kukulisha, na ndio maana nikawa nina hasira, nikaandaa ili shindano na kuweka muongozo kuwa ni upendo wa mtoto kwa mzazi, nikiamini kwamba binti atafeli. Binti anawaza, oh, kumbe kuna stori nyuma ya pazia. Yani stori iliyopo hapa ni kwamba mfalme anawachukia swala kwa sababu baba yake alikuwa anawapenda swala na yeye alikuwa anamchukia baba yake, umeona? Kwa hiyo hata nyama ya swala alikuwa haipendi, ila anapenda tu kuwawinda na kuwaua. Yani mpishi Yeoni ameubadilisha mtazamo wangu kwa chakula alichonipikia, na sasa nimeelewa kwa nini mfalme unamkubali sana. Mtukufu, unaonaje kwa leo tuishie hapa hapa tu? Wakina mpishi Bongsiki ni machozi tu. Na baada ya mfalme kuyasikia haya maneno, anasema lakini mashindano ni mashindano, lazima kuwe na utofauti kati ya mshindi na walioshindwa. Kama ni hivyo, unaonaje hawa wapishi wengine wawe ni wasaidizi wa mpishi Yeoni, awafundishe namna ya kupika chakula cha kifalme, chakula kizuri kama anachokipika yeye. Mfalme anawacheki hivi, tusamee mfalme, mfalme tusamee. Wanaanza kulia, mfalme samee maisha yetu, mfalme, mfalme na kuomba. Sasa kila mmoja anaanza kuomba, mfalme wasamee, mfalme, mfalme wasamee, mfalme. Yaani wanaume kwa wanawake wote wanamuomba mfalme awasamee mpishi Maeng na mpishi Bongsiki bana, asiwakate mikono. Mfalme anawaangalia hivi mpaka anadaka wengi, yani makelele yamekuwa ni mengi, sauti ni nyingi, watu wanaomba msamaha. Na mwisho mfalme anasema, nisikilizeni kwa makini nyie wapishi. Sheria za mashindano siku zote ni lazima zifuatwe, lakini kwa sababu Queen Dawaga na mpishi mkuu ameniomba, basi kwa leo nimewasamehe. Binti anapumua, lakini kama alivyosema Queen Dawaga, nyie wapishi wawili kuanzia leo mtakuwa wanafunzi wa mpishi mkuu. Kwa hiyo mnatakiwa mjifunze kutoka kwa mpishi Yeoni. Na kwa kusema hivyo nahitimisha mashindano ya siku ya leo. Ondoeni hivyo visu. Aisee, ukisikia kupona chupuchupu ndo hii hapa sasa, ni wameponea chupuchupu. Baki kidogo tu yani wangekatwa mkono. Mfalme, unaonaje tuende tukapate kahawa kwa pamoja? Si naona supu ya Daijong imekukumbusha mtu uliyemisi sana eh? Maana ghafla tu umeanza kuwa mwema kwangu. Haya bana, mfalme anaongea hivyo alafu anaondoka. Nadhani anamaanisha baba yake mzazi, mfalme aliyepita eh? Nasema tu lakini sina uhakika. Sasa yote kwa yote ni jambo jema sana limetokea hapa, maana binti amesaidia maisha ya watu hapa, kazi za watu. Haya, upande wa pili, hivi mlimwona Consort Kang alivyoondoka na lisura yake limenuna? Alikuwa na hasira, mpango wake umefeli. Nyie mwacheni. Kuanzia leo sidhani kama nitamuona anakuja tena hapa kunitembelea tembelea kunisumbua sumbua tena. Lakini hamkumuona mfalme ni kama vile alipandisha hasira zaidi baada ya mashindano kuisha. Ni kweli kabisa, mpaka nikaanza kuwaza au amefahamu ukweli wa kilichomtokea mama yake mzazi. Kama hajagundua, sioni kama kuna sababu nyingine ya yeye kumfokea Queen Dawaga. Hebu jiangalieni na nyie, hamuoni kama mnazungumza mambo ambayo hayatakiwi kuzungumzwa kwa sauti? Lakini Queen Dawaga anakumbuka maneno ya mfalme. Naona supu ya Daijong imekukumbusha mtu uliyemisi sana eh? Maana ghafla tu umeanza kuwa mwema kwangu. Lakini mtukufu, sio makosa yako. Malkia aliyepita hakutakiwa kufanya yale makosa aliyofanya yeye mwenyewe. Yaani mimi nikifikiria tu kwamba mfalme anajua, mwili unasisimka. Au tuandae plani mpya. Jamani, inatosha. Mfalme Anaamini mama yake alifariki kwa ugonjwa yeye alipokuwa bado mdogo, hajui kama alivuliwa umalikia na kupewa sumu mpaka kufa. Wewe unajuaje? Itakuwaje kama ana mpelelezi wake wa siri anayepeleleza haya mambo? Sasa Queen Dowager anawazuia kwamba inatosha. Hata kama mfalme akigundua kilichomtokea mama yake, mnadhani atafanya nini? Na hata kama nikirudishwa miaka ya nyuma, bado nitachukua maamuzi yale yale. Na wakati upande wa pili huku mfalme naye anakumbuka maneno ya rafiki yake, na hii inamfanya agundue kwamba kumbe mchezo mzima uliandaliwa na mke wake. Sasa anawaambia wasimame, alafu anamuita Enuchi. Na Enuchi baada ya kusogea anaulizwa, Consort Kang yuko wapi? Nimesikia amerudi chumbani kwake, tuelekee huko. Haya, upande wa pili jikoni kwa mfalme, watu wamechoka kweli kweli, yani hawaamini mikono imepona, wakina Geumu wameanguka kwenye ngazi na nini, si unajua tena mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo wanakusanyika jikoni ili waweze kutulia sasa, akili zikae sawa. Yani nilikuwa na wasiwasi hawa wangepoteza mkono leo. Sasa Bongsiki anaamua kujiongeza, unajua wamesaidiwa na binti. Anachukua mtu aliyokuwa amekalia, anausafisha nini, anausogeza. Hiki nini tena? Oh, unajua asante kwa kutusaidia na pia nimejifunza sana kutoka kwako. Sasa Yeone anainuka hivi, Bongsiki anamsogezea. Binti anasema hamna haja ya kunishukuru bana, tunafanya kazi wote, tunahangaika hapa, lakini asante kwa kushukuru. Lakini nina kiu, kama ingetokea mtu anisaidie maji ya kunywa hapa. Bongsiki anainuka anambia, tulia, natamani kungekuwa na mtu aniletee maji ya kunywa. Yaani binti anafanya makusudi, anataka mpishi Maeng na yeye aonyeshe shukrani yake. Yaani umesaidiwa alafu unajifanya kuwa na roho ngumu. Basi Maeng anachukua maji ya kunywa anamletea binti, japokuwa yani kishingo upande fulani hivi. Najua una bahati sana wewe, na bahati yako imetuokoa sisi wote leo. Kwa ni bahati tu. Ndio staili gani ya kusema asante hiyo? Mtaalamu anazunguka sana yani. Wewe sema tu unashukuru bana, sema asante inaisha. Oh, sijui bahati, sijui nini. Sasa binti anarudisha bakuli, lakini Maeng kabla ya kuondoka anamzuia. Kusema ukweli nasikia njaa kidogo. Hivi hamna omandu ilobaki hata kidogo? Omandu? Sasa binti anajipiga piga mkono kumkumbusha kwamba nimekusaidia, mkono umepona huo. Ehe, kwa hiyo omandu amna. Mtaalamu ana mind lakini inabidi tu akamletee binti omandu iliyobakia. Binti kakusaidia bana, inabidi tu tulie. Na kila mtu anabaki ana enjoy tu, maana binti anafanya makusudi kabisa na kila mtu anajua kwamba hii ni makusudi. Lakini mwisho anajishtukia kwamba oya tunamcheka mwanetu bana. Unajua huyu ni mwanetu kabisa, damu hii, afu sio hivi tumfuate kwanza. Kwa hiyo wanainuka wanamfuata mpishi Maeng. Geumu anasema dada, yani hapa sasa unaonekana kama mpishi mkuu wa jiko la kifalme sasa. Naona jiko limekaa katika mfumo mzuri sasa. Lakini Geumu, hilo jeraha lako kichwani upo sawa? Nini kilitokea? Unajua wakati narudi kutoka jikoni kukuletea kile kiungo ulichoniagiza, kuna mtu linisukuma mlangoni nikaanguka kwenye ngazi na kisha ghafla pa nikajigonga kichwani. Unasema kweli? Kwa nini hukuniambia mapema? Hebu tuone. Sikuweza kukwambia kwa sababu ulikuwa kwenye mashindano, lakini mimi niko sawa kweli. Tena alikuwa ni nani? Uliona sura yake? Amna. Nilipokuwa naanguka kwenye ngazi, kitu pekee nilichokuwa nawaza ni kile kiungo, lakini kwa bahati alitokea mtu akanisaidia, na yule aliyenisukuma akakimbia, na mtu mwenyewe alinisaidia ni yule mruka sarakasi ya Nsamboi, Gongil. Gongil, yani Geumu hapo ndo mwambii chochote kabisa yani. Tena akasaidiwa na Gongil hivi ndo kashakufa kaoza. Sasa upande wa pili huko Consort Kang anawaza kwamba yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida, na nikimwacha hivi hivi yule ataniletea shida baadaye. Yule mpuzi lazima na jambo lake, atakuwa ni mpelelezi amewekwa hapa na maadui. Lakini ukweli ni kwamba anajua kupika na mfalme anamweka upande wake kwa sababu au nimteke alafu niende nikamuuze. Yule binti ana bahati, kwa hiyo usifanye mambo kwa kukurupuka. Nahitaji kumwekea mtego. Kumwekea mtego? Sasa wakiwa wanaongea, mfalme naye ndo anafika. Anaingia na hasira kwelikweli na ghadhabu juu ya mke wake. Nini kilitokea? Una wasiwasi juu yangu mfalme? Mashindano yalikuwa marefu sana, kwa hiyo nikawahi kuondoka ili nipumzike. Nimesikia wewe ndio ulianzisha yale mashindano, na pia nimesikia uvumi kwamba eti mimi nilimwadhibu gavana kwa sababu ya mpishi Yeoni, na uvumi wote huu umeanzia kwako. Madamu anashtuka, mfalme alijiona ninja, kumbe kuna maninja zaidi yake. Tena kuna ninja mmoja hapa nje anasikilizia mchongo. Sasa mfalme anataka majibu. Kwa nini umefanya hivi? Nijibu swali langu, kwa nini umefanya hivi? Hivi haujui kumtilia shaka mtu niliyemchagua mimi ni sawa na kutilia shaka uongozi wangu? Huu sio muda wa wewe kumtetea mwenyewe mfalme. Unasemaje? Ulikuwa unatumia muda wako usiku na mchana kumtafuta adui yako aliyesababisha kifo cha mama yako, au tayari umeshasahau kilichotokea siku ile? Uliniambia unakumbuka kilichomtokea mama yako. Uliniambia utalipa kisasi cha mama yako, au hukuniambia? Funga hilo bakuli lako.
Usisubutu kuongelea kilichomtokea mama yangu. Umemleta mwanamke asiyejulikana ametokea wapi katika wakati kama huu, na umemchagua kuwa mpishi mkuu wa kifalme. Alafu unategemea mimi nikae tu naangalia. Kwa hiyo ndio maana ukachukua maamuzi yako bila mimi kunishirikisha. Leo umeniangusha sana. Kutokuelewana kunaanzaga na vitu vidogo vidogo sana, lakini vikiota mizizi huwezi kuvizuia tena, kama vile mfalme aliyepita alivyoshindwa kumuelewa vizuri mama yako. Nyamaza! Nasema nyamaza. Sasa haya maneno ya Consort Kang yanamfanya mfalme anadaka wenge. Ni maneno ambayo yana ukweli ndani yake, lakini binti ameyasema kwa sababu ya chuki alionayo kwa binti Yeon. Na mfalme anadaka wenge kali kweli kweli, yani kichwa kina spini spini mpaka madamu anapata wasiwasi, anajaribu kumsaidia lakini mfalme anakataa, anamsukuma toka niache. Na mfalme anahema kweli kweli, yani wenge la maana. Anamwangalia mke wake hivi, anaamua kuinuka aondoke mwenyewe, hataki mazoea. Na madamu anamuita lakini mfalme hataki kusikia, yani anaondoka hivyo hivyo japokuwa na hali mbaya. Na hili ni jambo ambalo sio kawaida kwa mfalme, yani mpaka madamu anashtuka kwamba huyu jamaa vipi tena, mbona kama ni love love tena. Na wakati wa habari za Gwenyeo zimesambaa mpaka kwa Prince. Anasema huyo mpishi anaonekana ni noma sana, mpaka Queen Dowager amemkubali. Atakuwa anapika msosi ambao sio poa. Yaani mpaka mimi nimetamani nionje kwa chakula anachopika. Sasa huyu mtumishi anasema kwamba mwezi ujao ndio mwezi ambao mfalme anafanya vipimo vya afya yake. Kwa hiyo nadhani ni vyema kama utaonja chakula hicho utakapoenda kwa ajili ya vipimo. Ni wazo zuri. Sasa umegundua nini kuhusu aliyemshambulia mfalme? Mawazo yako yalikuwa sahihi, mtukufu. Director Kim Yang-san, kaka yake na Kim Isan, ndiye aliyemtuma yule assassin bila kushirikisha mtukufu. Yaani nimewaonya mara nyingi sana usifanye kitu mpaka wakati sahihi. Umeshampata na assassin? Ndiyo, lakini mmempoteza. Sura yake alikuwa amevaa maski mkuu, lakini alivyokuwa na move alikuwa mwepesi sana. Inaonekana ni mtaalamu sana wa hii kazi. Sasa hapa tunaonyesha sura ya Gildong, kwa sijaelewa kama ndo mwenyewe au inakuwaje. Mtukufu, naomba niongezee siku 3 na kuahidi nitamtafuta na kuutoa uhai wake. Hamna haja. Kuna jambo la muhimu zaidi la kufanya leo usiku. Ni watu wa muhimu sana, kwa hiyo jiandae vizuri. Haya, tunakuja upande wa pili jikoni kwa mfalme. Wapishi wanajiandaa kwa ajili ya kuandaa chakula cha mfalme. Hiki ndio chakula changu cha kwanza kuandaa kama mpishi mkuu. Kwa hiyo naomba mfuate maelekezo yangu, sawa? Sasa wewe Bongsiki, lakini kabla hajamaliza kuzungumza anaingia Enuchi, yuko bize bize kweli yani. Anasema mfalme kule amevurugwa, amezinguana na Consort Kang kwa hasira zimemjaa. Kwa hiyo chumba chake amekivuruga vuruga chote. Ana hasira. Kwa sasa hivi kidogo ametulia, lakini kama nilivyowaambia chumba chake chote kiko ovyo. Kwa hiyo anayepika chakula leo anaweza akauawa. Kwa hiyo hakikisheni kila mnachopika vyakula vyote mnavikagua mara mbili mbili. Sawa Enuchi Yuni. Haya bana, kimeshaumana huko. Sasa binti anauliza mfalme inakuwaje tena? Na anaanza kumsimulia kwamba hii ni kawaida kwa mfalme, huwa inamtokea yani hasira zikizidi anaanza kama kuchanganyikiwa hivi. Anaanza kupiga piga vyombo, anasema sijui amewekewa sumu kwenye chakula, anasema anasikia vitu ambavyo havielewi kama mauzauza, yani inakuwa ni tafrani. Yani jumba zima la kifalme huwa linaingiwa na hofu na mtu pekee anaweza kumtuliza huwa ni Consort Kang. Sasa binti anafanyeje? Leo ndo mara yake ya kwanza kuandaa chakula kama mpishi mkuu. Tunafanyeje sasa? Sasa Yeoni anatakiwa atoe maelekezo wanafanyeje hapa. Mfalme anamwandalia chakula gani ambacho kitamtuliza asije akachinja mtu usiku wa leo. Sasa binti anawaza kwamba mfalme kawaida huwa ni mtulivu sana. Kwa hiyo inawezekana hizi hasira na ukatili wake vinatokana na moyo ulioumizwa. Na inawezekana moyo wake uliumizwa kwa kilichomtokea mama yake. Na mwisho anapata wazo, anawaambia leo usiku tunaandaa chakula ambacho kitamfariji mfalme. Una uhakika? Sina uhakika, lakini nitafanya kila ninachoweza kupona tena na siku ya leo. Haya bana, mpishi mkuu ameshaongea, kwa hiyo ni mwendo wa kufuata maelekezo. Lakini sasa maelekezo yenyewe yanavyofuata sasa, sijui ni kufuata maelekezo, sijui ni kushangaa au kuangalia, maana wanamwangalia tu anachofanya. Maana wenyewe hawafuati maelekezo, ila wana labda wanafuata sijui ndio kufuata maelekezo kwenyewe huku. Lakini ninachokiona mimi hapa, binti anafanya kazi yote peke yake. Inawezekana labda kwa leo inatakiwa waangalie tu, wa take notes, waandike andike ili kesho na kesho kutwa wapike wenyewe. Inawezekana iko hivyo. Basi binti anaandaa msosi mmoja safi sana, ni chakula ambacho kimetulia, muonekano tu yani kila mmoja anabaki wow, wanabaki wanashangaa tu. Sasa upande wa pili kwa mfalme huku bado kimeumana. Mfalme anawatimua wapishi wanakuja na vitu vyao humu, anawauliza mnataka kufa eti? Yeoni anabaki anashangaa tu. Mfalme, chakula chako cha jioni kimefika. Yani hapa hofu imetawala, kila mmoja anaogopa. Wanaingia ndani kumpelekea mfalme chakula, lakini wana hofu kweli kweli yani. Maana mfalme ana hasira ile mbaya. Wanapoweka chakula chini ghafla wanasikia, haya wote tokeni nje. Mfalme, vipi kuhusu chakula chako?
Mfalme anainuka anasema, unataka kufa eh? Sitaki kurudia mara ya pili. Sawa mfalme. Kwa hiyo kila mmoja anarudi nyuma ili waweze kutoka. Lakini wanavyoondoka hivi ghafla wanasikia, subiri. Hicho kitambaa kichwani inamaanisha wewe ndo mpishi mkuu, si ndio? Sasa binti anaangalia kama ni yeye, kagundua ni yeye. Ah, kudadeki hapa nishaharibu hapa. Anamgeukia mfalme, anaanza kumchekea. Ndiyo mtukufu, wewe usitoke. Hey, mambo mazito haya. Wanamwambia hey, pambana mama, pambana hapo, kwa maana mfalme huyo. Wanatoka wanamwachia msala mzima, yani chumba kimevurugwa ovyo ovyo. Na Yeone anasogea mbele ya mfalme. Kwa hiyo leo umeniandalia chakula gani? Na kabla hajajibu mfalme anafunua bakuli. Tambi. Sasa binti anasema menyu ya siku ya leo ni Daejang pasta. Yani hizi ni tambi za Daejang ambazo ndani yake zimewekewa ladha ya savory. Kwa nini unajaribu kunifanyia madharau? Umesahau mchana nilikula Daejang. Binti anawaza kwamba hey, huyu leo kweli moto umewaka, lakini mbona alikuwa sawa tu wakati wa mashindano? Mfalme, hii inaitwa pasta, ni chakula cha Kiitaliano. Japokuwa ndani yake kuna Daejang, lakini ni chakula tofauti kabisa. Umesema hii ni stallion ya bastara? Stallion? Sasa binti anamuelekeza kwamba ni pasta. Yeye anasema bastara. Pasta, pasta, pas, pas. Sasa mfalme akaona, ujinga gani huu? Tumerudi shule ya msingi hapa. Onja chakula. Basi kama unavyojua lazima kwanza mtu akionja chakula kama ni salama ndio mfalme aweze kula. Kwa hiyo Yeone anaandaa chakula anakimiksi ili aweze kuonja. Mfalme anamwangalia tu jicho fulani hivi. Lakini Yeone baada ya kuonja anampa ishara kwamba kipo sawa, unaweza ukala. Kwa hiyo mfalme na yeye anachukua kijiko ili aweze kuanza kula. Kiufupi ni kama vile binti tayari ameshamtuliza. Mfalme amesha relax, hasira zimepungua. Lakini shughuli inakuja kwenye kuchukua hiki chakula. Hii staili ya kuzungusha kwenye chopstick mfalme inamshinda. Kila akijaribu wapi, mpaka mfalme ana mind. Binti anamwambia ngoja nikusaidie. Kwa hiyo anaanza kumuelekeza namna ya kuchukua hizi tambi kuzizungusha. Anamwambia kama hivi unazungusha, unazungusha. Alafu anamwambia mfalme, yani achame mdomo ili aweze kumlisha. Haya bana, mfalme anachama mdomo na binti anamlisha. Na hiki chakula sio kama alivyofikiria bana, hiki ni kitamu vibaya mno yani. Kwanza anakisikilizia, alafu anamwangalia binti. Binti anatabasamu, unaona hiyo ndo bastara. Mfalme anasema tu moyoni, bastara, bastara ni tamu sana. Anaamua kuanza kuipiga sasa ile kizamani zamani. Hii hamna kuvunga, hii ni kuchota na kubugia, kuchota na kubugia. Anakula kweli kweli yani, msosi ni mtamu sio poa. Yani anausikilizia hivi yani anatamani usiishe. Hasira zote zinaishia kwenye msosi yani, anaubugia mpaka anamaliza wote. Binti anashangaa, hii sahani inawekwa chini ikiwa haina kitu yani, amepiga chote. Nilikula daijang mchana lakini sasa hivi ladha imekuwa tofauti. Binti anatabasamu tu. Mfalme anasema hata baada ya kumeza ladha inabaki mdomoni. Ni kweli. Umepatia. Hii daijong pasta ndio baba yangu alikuwa ananipikia kama nikiwa nimekasirika. Kwa hiyo nimekuandalia kwa sababu nilijua tu una hasira. Na mimi pia siku yangu ya leo haijaenda vizuri sana. Kwa hiyo nimekuandalia hiki chakula nikiwa namuwaza baba yangu. Kumbe. Na vipi kuhusu mama yako? Alifariki nilipokuwa mdogo. Ina maana kwamba wote wawili hawa hawana mama. Ulikuwa mpweke sana eh? Najua uliumia sana. Sasa binti anashangaa, he, ananifariji tena mimi wakati yeye mwenyewe ni mpweke tu kama mimi. Kwa hiyo baba yako yuko wapi kwa sasa? Kiukweli baba yangu kwa sasa atakuwa ananitafuta kweli kweli. Kwamba ajui upo kwenye jumba la kifalme au nitume ujumbe nimwite? Amna mfalme. Najua bado huwezi kuniamini japokuwa nimekwambia mara nyingi, lakini ni kweli nimetokea miaka ya mbele. Mfalme anamwangalia binti anasema, yani hapa ningekuwa na mkoba wangu ningeweza kukuthibitishia, bila hivyo inakuwa ni ngumu. Na mfalme anakumbuka ule mkoba aliutupia kwenye korongo. Unamaanisha kile kipeto chako nilichokitupa? Ndiyo, kuna kitabu kinaitwa Mangruki kipo kwenye kile kipeto. Yaani nikipata kile kipeto ndo unaweza ukaniamini. Mangruki? Kwani Mangruki ni kitabu cha aina gani? Kama sijakosea, nahisi ndio kitabu kilicho nileta mpaka miaka hii ya zamani. Kilichokuleta zamani? Kivipi? Sasa binti anawaza, anasema nilihama muda. Yaani hana jibu la kumpa ambalo linaeleweka. Ni kitabu cha kichawi ndio kilichonileta miaka hii ya nyuma kutoka miaka mbele. Kusema kweli sielewi unachokisema, lakini kama ukiniambia maisha yangu ya baadaye alafu ukapatia, mimi nitakuamini.
Na nitawatuma wanajeshi wangu wakuletee kipeto chako. Au unasemaje? Sasa binti anawaza kwamba kuna tukio ambalo karibia litokee linaloitwa Gapshin. Ni tukio ambalo mfalme aliwaua viongozi waliohusika kwenye kifo cha mama yake. Niambie, natamani kujua. Sasa binti anafahamu kwamba hili tukio lilipotokea, mfalme alipowaua viongozi, yalitokea maandamano na mfalme akang'olewa madarakani na akauawa. Sasa anaogopa kumwambia maana inaweza kabadilisha historia. Kwa hiyo natamani kujua kuhusu miaka ya mbele, si ndio? Yeoni akawaza, namwambia nini huyu? Kwanza hakikisha mwaka huu unauvuka salama. Jizuie hata kama una hasira kiasi gani, usimuue mtu yoyote. Haya bana. Basi hatimaye binti anarudi zake kulala, maana muda ulikuwa umeenda kweli kweli, ni usiku umeshafika, na anapofika chumbani anakuta Geumu tayari ameshalala. Muda umeenda kweli kweli, yani saa 5 sijui saa 6 hiyo. Anamfunika vizuri Geumu na yeye anakaa chini, anabaki anawaza. Anawaza, je, ile Gepshin itatokea kweli au anaweza kuzuia isitokee? Yani kiufupi hajui afanye nini. Na wakati upande wa pili huku mfalme anaandika. Mfalme ana tabia ya kuandika matukio yanayotokea. Na leo anaandika kuhusu mashindano kwamba binti ameshinda na kuchaguliwa kuwa mpishi mkuu. Lakini sasa anaandika pia kuhusu mjumbe wake ambaye alimwagiza kuchunguza kuhusu kifo cha mama yake. Na mjumbe huyo anarudi siku ya leo akiwa na majibu kamili, ambayo majibu haya yanaonyesha ni nani na nani waliohusika na kifo cha mama yake. Haya, sasa baada ya kumaliza kuandika, anakumbuka maneno ya binti kuhusu kile kitabu kinachoitwa Mangluk, na anakumbuka Yeoni kamwambia zaidi ya mara moja kitabu kinaitwa Mangluk. Sasa mfalme anaamua kufanya kitu kimoja, anachukua karatasi anaandika Mangluk, alafu hii karatasi anaichana na kisha anaibandika kwenye kitabu, na kwa kufanya hivi ina maana kwamba hichi kitabu na chenyewe kinaitwa Mangluk. Sasa hili tukio linafanya kile kitabu cha binti kinapotea, ina maana hiki ni kitabu kimoja. Haya bana, mfalme yeye hajui chochote, anaona ni fresh tu, kafanya jambo lake kamaliza. Kwa hiyo anachukua kitabu chake anakiweka kwenye kabati, anakifungia. Sasa ghafla bodyguard wake anagonga, ingia. Mtaalamu anaingia mpaka ndani. Ehe, kuna nini? Anamwambia mfalme kuna habari mbaya, na habari zenyewe ni kwamba mjumbe wake amepotea. Nini? Amepotea? Anasema ndiyo, nilipoenda kumpokea sijamkuta. Nimekuta tu damu zimemwagika kila mahali na nimekuta kitu kimoja hiki hapa. Ina maana kashambuliwa na maasasin. Anasema ndiyo, anamuelezea namna ambavyo anahisi inaweza kuwa ilitokea kwamba walimshambulia wakachukua ujumbe ambao alikuwa anamletea mfalme na kutoroka nao. Na hii inamfanya mfalme anakuwa na hasira vibaya mno yani. Na baadaye anatoka nje anaanza kuwaza, je, ni nani anayetaka kuficha ukweli? Kwani mama yangu alifanya kosa gani ambalo likapelekea mpaka akauawa? Yani maswali ni mengi kweli kweli yani, mpaka anaanza kuhisi au kila mtu ambaye amenizunguka anafahamu ukweli, ni mimi peke yangu ambaye sijui. Yani kiufupi mfalme leo anawaza vitu vingi sana ambavyo asingeviwaza kikawaida, kwamba kuna watu wanaficha ukweli kwa nguvu nyingi sana, kwa nini? Na mwisho anaamua kwamba ni vyema asimwamini mtu yoyote karibu yake. Mfalme, kuna baridi sana nje, kwa nini usirudi chumbani kwako? Kaniletee kinywaji. Kinywaji? Nahitaji kulewa usiku wa leo. Haya basi, mfalme analetewa pombe na anaipiga kweli kweli, yani ana hasira. Kuna watu wanamfanyia vitu ambavyo havielewi. Mfalme, pombe bila chakula itaathiri afya yako. Naomba nikuitie mpishi upate chakula kidogo. Mfalme yupo kimya tu, amelewa, na Enuchi anajiongeza, anaenda kumwita mpishi ili mfalme apate chakula. Basi huku binti akiwa amelala, ghafla anasikia mpishi Yeoni, umelala. Mpishi Yeoni, umelala. Anashtuka, anasema niko macho nakuja. Na baada ya kuamka moja kwa moja jikoni, lakini ana mind kinoma, yani anasema huu ni ujinga huu. Yaani mtu badala ulale usiku unaanza kuagiza agiza chakula. Na baada ya kuandaa chakula wanampelekea mfalme. Enuchi anasema mfalme, chakula kimefika. Lakini mfalme yuko ndiye, yani yuko chaka likalewa vibaya mno. Basi Enuchi anamruhusu, ewe peleka tu chakula. Lakini binti anaposogea na chakula hivi, ghafla mfalme anaanguka. Yeoni anashtuka, anabidi kuwahi haraka. Anasogea kwa mfalme aangalie kama yupo sawa. Anamuita mfalme, uko sawa? Mfalme kumuona hivi, ah, umefika. Yeoni ndo anashtuka, hey, kumbe kalewa. Anasikia harufu ya pombe. Anasema yani mfalme haishiwi vituko, yani kila muda vituko tu. Ndiyo, nimekuletea. Ghafla anavutwa mkono. Hey, mfalme anamvuta mpaka mbele yake. Pombe, pombe, pombe sio nzuri, sio chai. Unajua mfalme anataka kuinuka, mfalme anamzuia, tulia. Anamwambia tulia hivyo hivyo, lakini mimi naomba utulie kidogo tu. Haya bana, mfalme anamwambia binti atulie, asubirie kidogo tu. Unajua upweke umekuwa mkali sana kwa mfalme, hana wa kumwamini kwenye jumba la kifalme, lakini akiwa amelala hivi anatoa mpaka machozi, yani analia.
Na binti yuko mbele yake anashuhudia. Mfalme anafungua macho, wanakutana uso kwa uso bana, wanaangaliana usoni, machoni, na mfalme taratibu anainuka mdogo mdogo, yani ana haraka, anamshika binti anamgeuza hivi mfalme. Binti muda wote anashangaa tu nini kinaendelea hiki. Na mfalme baada ya kumweka vizuri huku anamwangalia, machozi yanatoka, anampiga busu bana. Da, yani sijui ndo pombe, sijui itakuwaje, maana kwanza kumuona mfalme analia kama hivi sidhani kama ni sawa, na pia mfalme kukupiga busu kama hivi sijui ina maana gani kwenye swala la kifalme, lakini tutafahamu yote katika episode ya 9, au sio bana? Hii ni episode ya 8, tunamaliza hapa, tukutane tena katika episode ya 9. Na kwa wale ambao wanalalamika sana kwamba movies zinachelewa, najua wageni ni wengi sana, naomba niwaambie kitu kimoja. Wale ambao ni wageni, nimeshaongea mara nyingi sana hichi kitu, lakini naomba nirudie tena. Ratiba ya kutoa movie moja ni siku 5, na hii ni kwa sababu ya namna ambavyo movie hizi zinaandaliwa. Sio rahisi kama unavyodhani, ni kazi ambayo inachukua muda kidogo. Kwa hiyo kila baada ya siku 5 episode inatoka. Sio siku 5 kamili, ni siku 4 na masaa kadhaa episode mpya inatoka. Kwa hiyo naomba sana uwe na subra, lakini pia kama huwezi kusubiria, kuna wale wengine ambao toka mwanzo tuko nao huwa wanasubiri episode zifike 4 5 ndo waangalie. Unaweza ukafanya pia hivyo, maana mimi natoa episode ndefu kidogo, dakika 30 25, kwa zikifika 4 5 zinakuwa ni ndefu sana, unaweza ukaangalia kwa muda mrefu, au sio bana? Lakini kusema kwamba nitatoa episode kila baada ya siku 2, labda kama mnataka mwache kuelewa movie, niwe naipiga tu hata ieleweki. Lakini kama mnataka iendelee kueleweka, movie iwe nzuri na ucheshi na utani na nini na kila kitu kinakuwepo, basi naomba tu kuvumilia. Uvumilivu tu ndo kila kitu. Tumeshapiga movie nyingi sana pamoja, tumepiga movie kama 3 sijui 4, tumeanza na kumaliza kwa pamoja kwa kusubiriana. Kwa hiyo tunawaomba sana uvumilivu wenu ndo kila kitu kwetu. Basi niseme mengi sana, tukutane tena katika episode ya 9. Pia nikutakie heri ya mwaka mpya 2026 na Mungu awabariki nyote. Asanteni sana kwa sapoti.